Yes, habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuelekea katika dirisha kubwa la usajili kwa mwaka 2025, dirisha ambalo linatarajiwa kufunguliwa mwezi Julai mwaka 2025. Sasa kuelekea katika dirisha hili kubwa la usajili, basi bado mchezaji Feisal Salum almaarufu kama Fei Toto ameendelea kuwa gumzo kubwa akihusishwa katika vilabu vikubwa vya Kariakoo, yani Simba Sports Club na Yanga Sports Club. Taarifa za kuaminika kutoka katika klabu ya soka ya Azam ni kwamba Azam mchezaji huyu na Fei Toto amebakiza mkataba wa mwaka mmoja na nusu kwa ajili ya kuitumikia klabu hiyo, lakini kumbukwe nyota huyu Fei Toto katika mkataba wake huo ikifika mwezi Julai utakuwa umebakia mkataba wa mwaka mmoja. Kwa hiyo Azam kwa sasa walikuwa wakihangaika kwa ajili ya kumpa ofa mpya, ofa ambayo itamfanya nyota huyu kuendelea kubakia katika klabu ya soka ya Azam Football Club. Lakini juhudi za kutaka kumuongezea mkataba sambamba na kumpa mshahara wa zaidi ya milioni 50 kwa mwezi sambamba na kumjengea nyumba visiwani Zanzibar zimegonga mwamba, kwa sababu mwamba huyu Feisal Salum ameweza kuichomolea nje ofa ya klabu ya soka ya Azam Football Club. Sasa habari kufikie mara baada ya Simba Sports Club kusikia taarifa hiyo, bosi wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji ameweza kujitosa kwa ajili ya kufanya mazungumzo na klabu ya soka ya Azam ili waweze kumnunua mchezaji Feisal Salum almaarufu kwa jina la Fei Toto. Habari za ndani kabisa ni kwamba klabu ya soka ya Simba wameweza kuweka ofa ya milioni 350 sambamba na kumtoa golikipa Aishi Salum Manula ili waweze kumpata Fei Toto, wakiamini kwamba atakwenda kusaidiana vizuri na Jean Charles Ahoua katika lile eneo la namba 10, kwa sababu ukiangalia namba za Fei Toto msimu huu zinaruhusu kabisa kutua katika viunga vya Msimbazi kwa sababu ya kuwa na mchango mzuri wa kuchangia magoli kwa kufunga sambamba na kutoa pasi za magoli. Kwa hiyo Simba wameangalia hicho na kuona kwamba ni mchezaji ambaye anastahili kwenda kuitumikia klabu hiyo. Kwa hiyo ndio kwa sasa mabosi wa klabu ya soka ya Simba wanao huku na kule wakifanya mazungumzo na klabu ya soka ya Azam ili waweze kumsajili Fei Toto, lakini Yanga Africa na wao pia wameweza kujitosa katika dili hili kwa sababu habari za kuaminika ni kwamba Stephane Aziz Ki ambaye amesaini kandarasi ya kuitumikia Yanga miaka 2, basi kuna uwezekano mkubwa akauzwa katika dirisha kubwa la usajili kutokana na klabu ya soka Al Ittihad ya Libya kuweka fedha kubwa kwa ajili ya kumng'oa mwamba huyo. Ukiangalia Yanga Africa wanaamini kwamba fedha ambazo watamuuza mchezaji Stephane Aziz Ki basi zitatosha kabisa kumsajili Feisal Salum, ambapo Yanga wao wanaamini kwamba mchezaji huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao watakwenda kuvivaa ama kurithi nafasi ya Stephane Aziz Ki ambaye kwa sasa anaonekana kama kiwango chake kimeshuka huku akilipwa mshahara mkubwa kuliko wachezaji wote wa klabu ya soka Young Africa. Kwa malengo ya Yanga ni kumuuza Aziz Ki na kumleta Feisal Salum wakiamini kwamba atakwenda kusaidiana na wachezaji wengine wa klabu ya soka Yanga Sports Club. Lakini habari za kuaminika kabisa ni kwamba Feisal Salum ye mwenyewe ameweza kujitokeza hadharani pindi maswali yanapoulizwaga, anasema kwamba iwapo klabu yoyote ile itafikia dau na klabu ya soka ya Azam, basi mwenyewe pia ataangalia masilahi yake binafsi, akiridhishwa basi moja kwa moja atakwenda kujiunga na hiyo klabu ambayo itamsajili, huku akipendekezwa zaidi kutua katika klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo kwa sasa anaona Simba kuna vijana wadogo wachezaji ambao wakikaa nao basi moja kwa moja wataweza kuwa Simba bora na kuifanya Simba kuwa tishio barani Afrika. Kwa hiyo mabosi wa Simba, mabosi wa Yanga kwa sasa wanahaha huku na kule kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaipata saini ya kiungo fundi Feisal Salum katika dirisha kubwa la usajili lijalo, kwa sababu nyota huyu ameugomea mkataba mpya na klabu ya soka ya Azam Football Club. Eh bwana, sasa tunakuacha na swali, ingekuwa wewe ni Feisal Salum ama Fei Toto, kwa upande wako karata yako ungeitupa wapi? Je, ungerejea katika klabu ya soka ya Yanga Africa ama ungeenda kujiunga na Simba Sports Club? Toa maoni, unamshauri vipi kijana huyu kuelekea katika dirisha kubwa la usajili? Je, ajiunge na klabu gani?